Fupi niseme juu ya wivu. Wivu katika mazingira ambayo unakuwa ni mbaya, negative position ya wivu. Wivu kwa haraka haraka unaweza ukaona ni mzuri, lakini wivu ni mbaya. Wivu ni mbaya hasa unapoingiza chuki. Chuki, chuki mbaya sana. Chuki, kutojiamini, tayari usharibu, tayari ni uadui, tayari ni vita, tayari ni makasiriko. Acha wivu. Wivu mbaya. Kuna wivu wakati mwingine mzuri. Wivu unaweza kuleta maendeleo, lakini sasa wivu ambao haunufaiki nao, wivu ambao hauko kwenye positive position, wivu ambao unaleta madhara, achana nao. Ni kujipenda kupitiliza. Ndugu mpendwa, angalia, tayari ukishakuwa na wivu unamkosea Mungu, ni makasiriko. Mungu akishakuacha tayari umepotea, utajikataa. Ushajikataa ndo tayari magomvi, tayari watu wanapigana, tayari watu wanauana, tayari nguvu kazi ya taifa itapotea, tayari ndugu na jamaa watapotezana, tayari uhasama utaanza. Nikushauri tena, angalia unapokuwa na wivu, wivu wako na kipimo gani? Kipimo ambacho ni negative, achana na huo wivu, songa mbele, maisha yanaendelea. Asante sana.